Disemba 3 mwaka 2022, Fadina Mussa mwenye umri wa miaka 48 alinusurika kifo baada ya aliyekuwa mumewe Shaibu Mtepa mwenye umri wa miaka 64 walioishi naye kwenye ndoa kwa miaka 4 kabla ya kutengana mwaka 2018 kumshambulia kwa panga na kumkata mikono yote miwili. Baada ya tukio hilo, suala hilo lilifikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mtwara ambayo Julai 26 mwaka 2023 ilimhukumu kwenda jela miaka 13, hukumu ambayo Fadina, mkazi wa kijiji cha Malopokelo, Tandahimba, ameilalamikia akisema angalau angefungwa miaka 20 au 30 ili iwe fundisho kwa wengine. Video mbalimbali zikimwonyesha mama huyo akiangua kilio huku akiomba serikali kumsikiliza na kumwongezea kifungo aliyekuwa Mtepa walioishi pamoja kwa miaka 4 zilisambaa na kuvuta hisia za watu mbalimbali.
Mimi sina maamuzi yoyote juu ya mahakama, juu ya serikali. Yaani mawazo yangu angalau ingefikia miaka 30, miaka 20 na kitu, angalau ingekuwa fundisho kwa watu wengine, lakini miaka 13.
Hata hivyo, tukio hilo halikuripotiwa ipasavyo, kwani lilipata umaarufu baada ya video ya mama huyo kusambaa. Kutokana na sababu hiyo, Mwananchi Digital ilifunga safari kwenda Malopokelo kuonana na mama huyo pamoja na wahusika wengine ili kuripoti tukio hilo kwa kina. Baada ya kufika katika nyumba hiyo, hali tuliyomkuta nayo haikuwa nzuri, kwani mama huyo alizoea kuishi na mikono miwili, lakini kwa sasa anaishi na viganja. Lakini nini chanzo cha yote haya? Ungana nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kusikiliza simulizi ya mama huyo.
Kwa majina naitwa Fadina Mussa Namponda, ni mzaliwa wa Lenje, kata ya Lenje, wilayani Tandahimba,
Mm.
na hivi sasa naishi Tandahimba, Tandahimba mjini.
Mm.
Ni mama wa watoto watano, kati ya watoto wawili wa kiume, watatu wa kike.
Mm.
Kati yao watoto watatu wamo katika pilikapilika za kutafuta hela na kuniuguza, na watoto wawili bado hawamo katika maendeleo ya masomo. Bwana, tulikutana, ndoa imefanyika mwaka tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2014.
Mm. Mm. 14.
Ehe, naona katika mwaka huu mwaka 2014, yani mwezi ule wa 3 kwa mwaka huu na 2014, baada ya kuachika kwa ndoa ambayo nilikuwa nilishaolewa ya baba wa hawa watoto ambao niko nao.
Ehe. Mm. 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 Ambao uliachika mwaka gani?
Nimeachika kwa mwaka ule ule mwaka 2014.
Kwa 2014.
Ilikuwa tarehe 2 ya mwezi wa kwanza.
Mhm. Tarehe 2 ya mwezi wa kwanza umeachika kwenye ndoa hii.
Ehe, mwaka 2014.
Mwezi wa tatu ukaingia kwenye ndoa nyingine.
Mwezi wa 5.
Mwezi wa tano ukaingia kwenye ndoa nyingine ambayo ndio ya huyu baba ambaye anaitwa
Kwenye ndoa nyingine. Shaibu Ali
Shaibu Ali Mtepa. Wewe na Shaibu Mtepa mlikutana wapi?
Mtepa. Tulikutana katika hangai hangai za biashara zangu, kwa sababu mimi mwenyewe Ni mjasiriamali.
Mm.
Kwa hiyo niko katika pilika pilika zangu za kuuza biashara, ndipo akanisimamisha, tukasalimiana, kanihoji uko na bwana au uko nini mjane? Nikamwambia nilikuwa na bwana nimeachika, niko mjane. Kaniambia unaweza kunielezea nikakutamkia neno la kukuoa? Nikamwambia inawezekana, kwa sababu ile ndoa ya mara ya kwanza nimeacha wakati ninaitaka nini ndoa, na ndipo nilipokaa ile ida. Baada ya kumalizika ida nikapata maamuzi ya kuolewa, kwa vile naamua kujiheshimu nisikae huko.
Baada ya kuolewa sasa ukaingia kwenye ndoa, ulikuta tayari ana maisha, ana nyumbani kwake, ana familia?
Ni kweli nilimkuta ana maisha yake, kwa sababu siwezi kusema kitu ambacho sio cha kweli, nitakachokisema ni cha ukweli tu. Nilimkuta ana maisha yake, ana nyumba yake ambayo ilikuwa ni vyumba vitatu na sebule kubwa ya mbele. Lakini pia kwa huyo mke wake mtango ambaye nimemkuta yeye ameshaachana naye, nilimkuta amefyatua tofali zake 1205, lakini hizi tofali zikawa kwenye mgao. Yaani mwanamke alikabidhiwa tofali 500, tofali 702 zikawa za mwanaume, lakini zikawa bado ziko pale kwenye maeneo yale ya ile nyumba ambayo mimi nilifikia.
Za mwanaume.
Lakini baadaye, baada ya kuishi na kuona yale mazingira tunaoishi ya ndani si mazuri. Kwanza yani nisimulie nini, maana mambo mengine ya aibu kwa kweli.
Si mazuri kivipi?
Yaani hayakuwa mazuri, yaani ilifikia hatua mpaka nobi kipande cha sabuni ni shida ukipata. Baada ya kufika mazingira yale na kuangalia ile hali, ikawa sijaridhika nayo. Pamoja na hivi vitu nimemkuta anavyo, lakini hali ya ile mle ndani ilikuwa si rafiki.
No.
Nikamuomba kwamba mume wangu, mimi ni mjasiriamali, pia ni mkulima mdogo mdogo, naomba uniridhie nifanye biashara. Ile siku ya kwanza hakunijibu. Nikamrudishia tena kwa siku ya pili. Akaniambia kimya changu sio kwamba sitaki wewe ufanye biashara, lakini mimi sina hata mtaji. Nawezaje sasa kupata hela ya kukupa wewe na kufanya hiyo biashara ambayo unaiweza? Nikamwambia wewe, naomba tu ridhaa yako. Ukishaniridhia mimi najua wapi kwa kupata mtaji wa kufanya hii biashara. Akaniambia sawa. Kule nilikotoka kwa mume wangu yule mtangu, tuliweka bustani ya futari, yaani miogo na viazi ambavyo vile jana nimekuelekeza aina ya nani
Viazi vikuu.
magimbi vile. Na yeye kule alikuwa na shida zake, maana na kule nimetoka na changamoto hivyo hivyo. Kweli sijawahi kuipata raha ya ndoa. Nikamnyemelea yule bwana, nikaenda kumuiba vile viazi. Nilifaulu kumuiba tenga ndogo hivi, nikaja navyo huko, nikakatakata vile vichwa, nikaenda kupanda hivi vingine, nikaingia mtaani kuviuza. Nilipata hela shilingi 9,000. Ile shilingi 9,000 nimerudi kwake, nikamwelekeza mume wangu nilichokipata ndio hichi. Akaniambia subiri. Kwa hiyo una mpango gani? Nikamwambia nataka niendeleze hii biashara hii ya viazi. Akaniambia sawa. Siku ya pili yake nikadamkia kijijini, nikaenda kuchukua vile viazi. Kule nilikoenda nimepata kwa shilingi 10,000 tenga. Nikalipa ile shilingi 9,000, nikadaiwa shilingi 1,000. Nimekuja nayo huku kijiji nani mjini, nimezungusha, nimepata ile 22,000. 1,000 nimelipa ile deni, nikachukua tenga jingine tena, nikachukua viazi sasa ya shilingi 20,000.
Nikachukua tenga lingine.
1,000 nimenunua sabuni, 1,000 nimelipa deni, nikachukua tenga mbili ndogo. Kweli Mungu ikawa ni kamba niliyoipata kujishikia. Nikija mtaani na tena nilikuwa na oda, sababu ilikuwa mwezi wa Ramadhani.
Nilikuwa na oda maalum. Kwa hiyo yani nikirudi kule shambani inakuwa tu kama na vimimina tu vile. Na kila tenga moja hili ndogo la shilingi 10,000 nilikuwa napata faida shilingi 10,000. Kwa hiyo nikapata hela shilingi 40,000. Bwana nikamfanya kama ni benki yangu ya kutunza.
Unampa niwekee.
Yeye nampa ile ya faida mikoo nairejeshea tena. Nilifanya vile tukaweza kununua mifuko ya dawa ya salfa na dawa za chupa za maji na kujipatia tu maisha ya ile Ramadhani kuiendesha mpaka Idi yake. Baada hiyo nilikuwa na mwaka huo mwaka na 2014.
Hiyo ya mwaka gani hiyo unakumbuka? 2014.
Yaani nimeingia tu mle ndani. Baada ya hivyo ile hali ile tukaenda shambani kwake kuangalia mazingira. Kweli shamba analo, lakini ni msitu. Yaani watu walio wengi kwa wanategemea humo kukata nyasi, kukata miti ya ujenzi, labda pengine mabanda kupikia na mambo mengine. Na hichi kipato tulichokipata hiki, sasa mmiliki ni nani? Ni mtu mmoja. Pale ndipo akaniambia kwamba mke wangu, mimi ninabadilisha wanawake kwa sababu ya ndugu zangu wanakuwa na matatizo. Ndugu zangu hawapendi wanawake ninaowaoa mimi. Wanakuwa na vicheche ya moto ambavyo vinavyosababisha ndoa yetu kutokuimarika. Naomba tubadilishe mazingira hapa, tuondoke twende sehemu nyingine tukaishi. Tofali ndo hizo, tuzibebe twende tukaanze ujenzi. Tutamaliza ujenzi baada ya jitihada zetu. Ila nilileta ugumu nikimwambia kwamba bora twende na hizi hela hii twende shambani. Ikatusaidie nguvu kazi, tutiboreshe lile shamba, tuweze kupanda nafaka mbadala. Kwani nafaka mbadala nazo ni nini? Ni biashara. Kwa uwepesi. Lile neno kweli liliniumiza vibaya sana. Liliniumiza. Lakini nikasema labda pengine amekosea. Na sikutaka kumuuliza. Kwani nilijiwekea ile hali ya kupiga mayowe, sikutaka, lakini niliumia na hili neno. Nikamsikia tena siku ya pili yake anaongea. Yaani kama si ulinzi nisingeweza kuyapata hivi vibanda hivi kwa haraka haraka hivi. Yaani Mungu mwema. Ulinzi. Nikasema haya, kama ulinzi sasa utajieleza. Nikabadilika. Hii mikorosho hii ambayo ilikuwa inatupatia riziki, kwanza nilianza kumshauri kwamba unaonaje vile vitu vya kwangu vyote vile nikawaachia wale wanangu, tukajikunja mimi na wewe huku ili tujue tunawezaje kupata nguvu ya pamoja. Alikubali, lakini kishingo upande. Nikaona huyu limemgusa, lakini ngoja nifanye mpango. Lile shamba nikamwachia mwanangu. Nilimwambia kwamba nawaachia wale watoto wanayesoma, nitawasaidia kazi kulimia, lakini mapato nitawaendelezea wanangu shuleni. Wakati huo nilikuwa ninacheza michezo hii ya kina mama, michezo ya mipeano. Na kijila kitatu changu na 20,000 nikachukua nikampa mtoto mmoja, nikamwambia hiyo mama baba ifanyie biashara. Na yeye ikawa ananunua madaftari, anapita kwenye minada anaiuza. Mimi mwenyewe nilikuwa ninacheza tena mchezo mdogo mdogo wa maisha ya kila siku. Nikapata kijisenti changu nikanunua ngano, kachoma maandazi, kabadilisha kwa korosho kama kawaida, lakini nikanunua baiskeli, nikampa kijana mmoja ambaye alikuwa anaendelea shuleni. Nikamwambia hii baiskeli hapa. Kitendo kile yule bwana kimemuumiza na yeye. Sa ile miundombinu ambayo nilikuwa tunajiendeshea siku zote na kutoka hatua moja hadi nyingine, ni yote ninaipangua. Na yeye ikawa kimemkwaza. Na yeye akaonyesha mabadiliko ya kwake ya kukata mahaba kwangu. Na huko akisema kwamba yule mwanamke amenibadilikia tabia, siku hizi anafanya mipango na watoto wake. Kwa hiyo nahitaji nimtafute mwanamke mwingine niweze kumuoa, niweze kuendeleza na shughuli zangu. Yule mwanamke sasa hizi naona nishatoka kwangu.
Lile neno nikasikia, nikasema haina shida. Na kweli akakosea kimya kimya hiyo, akaoa. Baada siku ya kuoa ndo amenifahamisha kwamba mimi naenda kuoa. Mwambia haina shida. Kwake alikubali kwamba kutegemeana na hivi vitu, nguvu kazi imeshamiri kwa pakubwa sana. Nina kila sababu ya kumuenzi mwenza wangu na mfidi hela milioni 2. Vile nikamuuliza, hii hela milioni 2 iko mezani au ni hewa? Kaniambia hii ni hewa.
Hewa kwa maana ya ukimwambia mtu hela iko mezani au hewa, kwa maana anakuwa anamaanisha nini?
Yaani ni marikauli, yani hewa ni kwamba hakuna kitu nitakulipa.
Nitakulipa. Mm.
Kwa hiyo nilivyomuuliza kwamba iko tayari hiyo hela kwamba ninaipata hapa leo au nitakuwa ninaifuatilia?
Mm. Mm.
Akaniambia hiyo itakuwa ya kunini, ya kufuatilia.
Mm.
Nikasema basi kama ni ya kufuatilia naomba niongezewe. Hicho kiasi ni kidogo. Na saizi naondoka hapa nguvu zimeniishia. Kwani hiyo jengo hilo saidia nilikuwa mimi mwenyewe mpaka kozi 10.
Mm.
Yaani nimeshinda ile kumwagilia zege kule ndo nimepata msaada, na wale mafundi wenyewe walikuwa ni watoto wetu.
Mm. Mm.
Ndipo pale palipopatikana maneno ya sintofahamu.
Hiyo mwezi
Tarehe kwanza hii, tarehe 10 ya mwezi wa kwanza
tarehe 1, tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2019.
na 19. Hapo ndipo palipotokea sintofahamu baada ya kikao kile cha tathmini.
Mm. Mm.
Yeye anatoa majibu pale si rafiki ya matusi ndani yake.
Mhm.
Mwenyekiti huyo wa kitongoji huyo akasema mimi siwezi kukiendesha hiki kikao saizi, ona hii lugha hii si nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Mwenyekiti akatoka.
Mm.
Baada ya kutoka mwenyekiti, na hao wazee wakasema sisi hatutaweza kukiendesha hiki kikao wakati uongozi haupo, hakina ulinzi, sisi tunatoka.
Mm.
Kile kikao kikafanya nini? Kikafungwa.
Kikao kilifungwa kutokana na kwamba mwanaume alikataa
Kutoa yani hii hela fidia, yani ongezeko ya hii milioni 3 na iwe milioni 5
ambalo wewe ulitaka shilingi milioni 5. Mm.
kwa vitu vitatu.
Mm.
Nyumba hii yenye na
Zote mbili mwachie na shamba. Iwe upate milioni 5.
ndiyo milioni 2, nipewe milioni 2.
Yeye alichokuwa anakisema ni nini? Mhm. Mm.
Na kikubwa nilichokikataa cha kufuatilia kwamba ile hela haiko mezani, kwamba sio kwamba pale mimi nakabidhiwa ile hela. Hicho ndicho nilichokikataa.
Lakini wewe ulikuwa unamjua mume wako hali yake na maisha ambayo mlikuwa mnaishi, sio mfanyakazi. Utegemea hiyo pesa atakuwa nayo ndani?
Wakati mimi yeye amesema kwamba anataka muoe mwanamke ambaye atapambana naye afanye yale mambo yake, basi anitoe mimi kwanza, kwa sababu yule mwanamke aliyomuoa si kila kitu kwake.
Mm. Mm. Mm.
Niliona hivyo kwamba ana miundombinu mingine aliyoibua tofauti na mimi ambaye nilikuwa naishi naye pale.
Mm. Okay.
Kwa hiyo vile katika kupatikanika yale maneno, kile kikao kilifungwa na mwenyekiti alisema yoyote asiyoridhika na maamuzi anifuate.
Mm.
Na ndugu zangu nao walifanya safari kuondoka, na mimi nilibaki pale nikisema siondoke mpaka nipate changu, nitoke niende vizuri nyumbani kwetu.
Na hicho kikao kilifanyika kwenye ile nyumba yenu ile. Okay.
Hakimu alisema nipewe milioni 5 katika uendelezaji wa shamba kwa miaka 4 na miezi 7. Lakini huku kwenye ujenzi huku tulipanda mimea ya matunda ambayo hakimu aligawa kwa mtiririko.
Mm.
Mimi nipewe miche 3 ya michungwa na miche 2 ya miembe na kufanya miche 5 ya mimea ya matunda.
Mm.
Lakini huku nyumba nyingine tulijipanga na choo ya kudumu ambayo tulijiandalia na sinki 2 kwa milango miwili. Ile hakimu aliigawa, sinki moja nibaki nayo mimi, sinki moja baki nayo yeye. Pia tulikuwepo na baiskeli yetu. Baiskeli hakimu akaipeleka kwangu. Kitendo kile yule bwana hakuridhika nacho.
Kata rufaa kwenda mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya tumesikilizwa lile kesi tena. Baada ya kutoa zile sababu zake, nikajibia zile sababu, zikaletwa tena sababu zingine, lakini siku sita na mimi nikajibia tena zile sababu, lakini akaamuru kwa kuonyesha mimi nipewe 1/3 katika thamani itakayotajwa.
Ambao sasa thamani itakayotajwa ilikuwa ni ipi?
Hakusema yeye, alisema tu hivyo kwamba nipewe 1/3 katika hiyo thamani itakayotajwa, kwani hiyo mali hainitambui kinguvu na wala kimali, ila inanigusa kwa mahusiano ya ndoa.
Ndio.
Nililia. Mjomba ambaye nilikuwa nafuatana naye aliumia, lakini nilimwendea mwanasheria na kumwambia kwamba utarudisha ripoti hiyo mahakamani.
Yeye yani mume wako amechomoa panga na anambia utarudisha ripoti.
Ehe, na ndo panga lake hili la kwanza.
Hakupiga hapa.
Ehe, kichwani. Panga la pili huu wa kulia.
Upande huo ni upande wa huo wa kulia.
Amenipiga kama mapanga yake mawili kichwani. Mjomba huyu akakimbia.
Upande wa kushoto huo.
Panga la tatu ndo limetoka hivi kiganja hiki.
Mkono huu, mkono wa kushoto.
Hiki kimetokea pale pale.
Chini kikadondoka.
Yani ikabaki tu nyama kidogo ikawa tu naning'inia hivi. Basi mtendaji alijitahidi aniokoe, lakini wakati mjomba amefanya nini, ameshakimbia. Lakini alizidiwa nguvu.
Wakati anakata kuna maneno alikuwa anaongea, kuna vitu.
Hakuna maongezi yoyote, ni yale yale aliyosema kwamba utapokea, utapeleka ripoti hiyo mahakamani.
Kwa hiyo huku anakata anasema utapeleka ripoti hii.
Ehe, yani aliposema utapeleka ripoti hiyo mahakamani, na ndipo panga ile. Lakini mbele hapa hajaongea, lakini ameongea mbeleni kabisa, wakati hawa wote hawa wameshakimbia.
Aya, alivyokata la kwanza kichwani, la pili kichwani, la tatu kwenye kiganja.
Ehe.
Wewe ulikuwa unafanyaje?
Yani wakati na nafanya hivi najitetea. Mimi sina chochote pale kwamba kuwa na nguvu yoyote kwamba nimgeuzie au yani zaidi ya kuomba msaada kupiga makelele.
Mkewe alikuwa wapi?
Mkewe bado alikuwepo pale pale anashuhudia.
Anashuhudia.
Lakini sasa wakati anafanya hivi ikawa sijaamini kitu, nikafanya hivi, nikanyanyua kichwa changu kumwangalizia. Yaani siamini na anachokitenda. Ndipo aliponyemelea panga lake kufika hapa. Kwa hiyo nilipofanya hivi na ndo hili lilokuja jichoni mpaka hapa kwenye pua. Maendeleo hapa, mke wake ndipo alipoongea, mimi sijakwambia kwamba umpige, muue. Mimi nimekwambia umpige. Akaniacha mimi.
Mkewe alikuwa anamwambiaje?
Yaani yeye hajamwambia kwamba mimi aniue. Aliniambia mimi anifanye nini, anipige. Ndipo pale akafanya nini? Akapata maamuzi ya kuniacha mimi huyu bwana huyu. Kuenda kumfukuza yule mke, anamwambia we kelele, natoka. Mimi ndo nikapata fursa ya kunyanyuka pale sehemu ya kwanza nililokaa na kuomba msaada kukimbia. Wakati huo mkono huu uko salama na huu bado hajashambuliwa.
Hujagusa.
Lakini baadaye kutegemea na zile midamu kwamba ilikuwa inabubujika, nikaanguka. Nilipoanguka ndipo mkono huu ulipoingiwa.
Naye akakufuata tena.
Na mpaka hii ya shingo hii. Na ndipo hapo sikukaa kwa muda mrefu, magari ya polisi yanikuta pale na kuja kuniokoa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika kisa hichi mpaka kufikia mazingira haya.
Nataka kufahamu wakati unapiga anakata ile mapanga, kibinadamu ulikuwa unafikiria nini? Kwamba ndo nakufa, ndo kifo changu hapa ama?
Yaani niliona tu kwamba hicho mimi ni kifo changu. Kwa sababu kama isingekuwa kifo changu, ile panga la kwanza la pili, naona ingekuwa basi ana nani, lakini mpaka kurudia mara kurudia, nilishaona kwamba hapa mimi sina namna. Nilikuwa tu nalia na Mungu wangu. Aweze kunisamehe yale niliyoyatenda.
Kwa hiyo hiyo moja alikata kiganja kikadondoka kabisa. Unakishuhudia, unaona kiganja changu kile pale.
Yani ilibaki tu nyama hapa ikawa tu Ning'inia, yaani kwamba hiki wamekata tunamkazi. Bora hata huku umepata kazi. Na kwa kadri alivyokuwa anakatakata, si unaona hata hapa kwamba hapa ilikuwa anakata hapa, na sehemu zingine ilikuwa tu anakata kata kama vile nyama buchani.
Kwa alikuwa haongei?
Haongei. Kwa kweli sikuwa najitambua. Kujijua kwamba niko wapi.
Wakati polisi wanakuja ulikuwa nafahamu?
Yaani wakati polisi wanakuja, gari la polisi nimeliona, lakini si kwa jicho hili. Kwa na ni hili tu.
Na ndo kapoteza fahamu.
Yaani fahamu nimeniishia kabisa kile kitendo cha kuninyanyua nyanyua na kuniweka kwenye gari.
Kwa pale tukio lile la fika pale katakata, unaweza kumbuka ilitumika kama muda gani ule katakata alikushambulia kwa muda gani?
Siwezi kujua kwamba ni muda gani, kwa sababu pale hata fahamu zenyewe zile za mwelekeo wa kujua kwamba hichi ilikuwa tayari inatoka kimoja hadi kingine. Shukuru madaktari waliguswa. Kwanza waliguswa. Kwa hiyo kila daktari aliyokuwa anakuja na kuniangalia na kunitibu, ilikuwa ananitibu kwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwanza waliguswa. Na ikilingania kwamba kitendo chenyewe kwa uwanda huu wa kwetu wa kusini huu hakijatokea cha live. Inatokea lakini kwa kuvizia. Labda mtu shambani au sijui usiku, lakini si kwa live tena mbele ya uongozi wa serikali. Hakijatokea, yani na maana hichi ni cha kwanza.
Hospitali ulikaa muda gani?
Nashukuru Mwenyezi Mungu alinisimamia. Hospitalini tumekaa siku 19. Tumeenda ile tarehe ngapi ile, na kule naona tulirudi siku ya tarehe 10 na ngapi sijui ile.
Na pale matibabu uliopewa ulifanyiwa operation, kuna operation ambazo ulifanyiwa ngapi?
Operation ya kwanza ni kwa mkono, kutolewa mkono. Na kwa nini jicho hili walilifunga, ila operation nimekuja kupata tena baada ya kurudi hospitalini. Nilifanyiwa hospitali ya Newala baada ya kuja madaktari bingwa wanayepita mitaani nini mikoani.
Kwa ulifanyiwa jumla hapo umefanyiwa operation mbili.
Ndio.
Aha. Haya, siku umeshapatiwa matibabu ambayo gharama za matibabu ilikuwaje?
Habari za matibabu kwa kweli ni ngumu, kwa sababu awali yoyote mwanzo wote haikuguswa na serikali, ilikuwa ni jamii na michango ya wanajamii. Kwani kila mtu aliyokigusa kwa mchango wake wa uwezo wake ilikuwa anatoa. Kweli tumetumia. Nakumbuka kuna kipindi imefanyiwa hesabu ikapatikanika milioni 6 ile. Iko milioni 6 na shilingi ngapi? Yaani siku 19 hizo ambazo tuko hospitalini. Nimetiwa chupa 6 za damu kwa chupa 12. Yaani ilikuwa tunalipia tena chupa 6. Hatukuwa na uwezo zilikuwa za kununua hizo. Ukichangia na gharama zingine. Yaani unafuu wa kupata unafuu mapema kwamba dawa nilizokuwa ninazipata zilikuwa za gharama. Na ndio maana unafuu umepatikanika mapema kwa Mwenyezi Mungu naye kulisimamia hii.
Baada ya kumsikiliza mama huyo, embu tumsikilize mjomba, naye ana lipi la kusimulia.
Waje nini kilizungumzwa mpaka kufikia hatua ya bwana yule kutoa panga?
Sawa, kama nilivyotangulia kusema, wameenda mahakamani, mtopatikana ushahidi pande zote mbili, sheria ikaangalia, mama ikamgawia haki yake, akapewa nyumba chumba mbili na ukumbi mmoja katikati, akapewa baiskeli, akapewa 1,500,000 huduma ya shamba, akapewa na sinki moja. Na huko hiyo nyumba aliyokabidhiwa mume ya chumba 4 tofali za block hizi, kuna miche ilipandwa. Hiyo miche hiyo ilikuwa kama
Kuna maembe na michungwa.
Miembe na michungwa ilikuwa kama 10 kama sikosei. Huyu mama huyu hiyo miti aligawiwa michungwa na miembe, lakini sasa hesabu yake kidogo
mitatu kwa miwili
imenitoka. Alikabidhiwa huko iliko nyumba ya Shaibu.
Mm.
Isoma hii taarifa hizi nani habari hizi ya rufaa ya kukata mume, ikaonekana mama huyu vitu iliyotoa mahakama ya mwanzo anapokonywa na mahakama ya wilaya.
Mm. Mm. Wilaya.
Amempokonya ile nyumba chumba mbili ambayo alitoa, akasimamia watu walio karibu mahakama.
Mm.
Kwa hiyo akasimamia mahakama ya mwanzo vile vile. Sasa mahakama ya mwanzo alosoma kesi alikuwa ni mama.
Mm.
Siku za usoni mama yule alihamishwa kituo hiki, kwa hiyo pale akawa mume.
Mm. Mm.
Alichokifanya huyu mume mahakama ya mwanzo,
Mm.
amemwita huyu mama, amemwita bwana Shaibu huyo mtumiwa yule, akaambia bwana, kesi mahakama ya mwanzo alishinda mama kwa mtindo huu, ukakata rufaa.
Mm.
Rufaa mwezi wa 12
Mm. 2021 hiyo.
2021 siku ya Ijumaa, toka na mama huyu pale.
Mm. Mm. Saa ngapi?
Sisi tulifika mapema sana, lakini ofisini tulielezwa tufike saa 4 kwa mtendaji, lakini sisi tulikuja mapema sana, lakini tukazubaa tu marafiki zake huyu.
Mm. Mm. Mm.
Ilipofika saa 4 tukaondoka mimi na huyu safari ofisi ya mtendaji.
Mm.
Tumefika, tumekutana. Hii barabara ya Mtwara, si ndio hivi?
Mm.
Nyumba iliyokabidhiwa mhanga huyu iko upande ule, kama unaelekea Newala iko kulia, kuliko nyumba ya block aliyokapewa bwana mtumiwa kule gerezani ndio iko kushoto.
Mm. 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 Mm.
Tambo kidogo. Tulipokutana pale, Shaibu amesomewa ile barua, twende tumepanga nyumba, tumekata barabara ile kufika eneo la nyumba ya kumkabidhi mama. Nyumba tunakuta imefungwa
Mhm. Mko wewe, mama, mtendaji.
na mtendaji na bwana Shaibu imefungwa.
Mm. Mm.
Bwana Shaibu anasema nyumba yenyewe ndio hii, lakini nyumba hii ambaye anasema amejenga yeye, amejenga mwanangu na imefungwa, sijui amekatama, sijui. Mtendaji anasema wewe, taarifa mimi nilikupeni.
Mm.
Sasa
Majira ya saa ngapi hayo unakumbuka?
hayo majira ya saa 4 asubuhi na dakika zake hivi.
Saa 4 asubuhi. Mm. Mm.
Sasa unasemaje? Mimi nimetumwa nikasimamia huo mgao, halafu kabla tarehe 15 nirudishe taarifa mahakamani. Sasa unaambia imefungwa. Sasa bwana Shaibu, mimi nitakuja Ijumaa. Nitakuja Ijumaa hapa. Hii siku ilikuwa Ijumaa, ila atakuja Ijumaa ijayo ankabidhi nyumba, arudishe taarifa mahakamani.
Mm. Ijayo.
Sasa sinki na baiskeli iko wapi?
Mm.
Naona kuna kipengele kidogo nimeruka. Ile miembe ile, ile miembe ile. Baada ya kurudi taarifa kule Mtwara, hakimu huyu mama akamuomba, ndio tukaondoka huku katika nyumba huku siku ile ile ya tarehe 3 ile, ndio tunakata barabara tunaenda kwenye tukio la kutolewa nini mikono huyu, nyumba ya Mtepa mwenyewe sasa nyumbani kwake.
Mm. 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 Nyumbani kwake sasa. Ehe.
Tulivyoendaenda tu mimi nimesikia hivi
Na mtendaji yupo? Na mtendaji.
mtendaji yupo, mtendaji yupo, na kwenda kule tumekuta mkewe siku ya kwenda shamba, tumekuta miagamia choo kama vile, na tulitokea kwa nyuma
Mm. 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 Mmemkuta mkewe au Mtepa sasa?
mkewe Mtepa na Mtepa tumefuatana sisi watu wanne.
Na Mtepa mmeongozana naye? Mm. Wakati mnaenda kutoka pale kwenda kule, mazungumzo yalikuwa ni yepi? Mtepa
Hakuna mazungumzo hapa. Mazungumzo amezungumzia kwenye nyumba ile ile kwamba nyumba imefungwa na mwenye nyumba amefunga, amekwenda nani, basi sinki na basikeli iko wapi? Mtendaji anauliza, anaambia iko kule, tukata barabara tunaelekea huko, ndio tulitokea mlango wa nyuma.
ndo mnaenda sasa. Mm. Mm. Mhm.
Ajabu yenyewe hiyo.
Mm.
Mimi nimetoka hivi, mimi nimepita kwa hivi, si nataka niende mbele kule eh?
Mm.
Hawa wenzangu wametoka, tumetoka hivi, wao wamekwenda kwa upande huu, wamekaa kama pale. Mimi kule nimezunguka, nimekuta nyumba ile Ntepa wanjani kule imefungwa kwa kufuli chap. Mimi nimekata hivi, nimekutana na wenzangu hapo, sababu sisi nimepita hivi, palikuwa mkorosi, mimi nikajishikia kwenye mkorosi na Ntepa pale kule tulikotoka kule lango nyuma, hakuingia hivi, hakuingia hivi, ameingia ndani. Tukifikiria labda anaenda kuchukua baiskeli na sinki, lakini kumbe amebamiza panga, ametoka nje kuzungukia huku, mimi nimejishikia hivi pale, kilichotamkwa pale,
Mm. Mm. Mm.
anaambia vitu mlivyovitaka viko ndani, baiskeli na sinki, twendeni mkachukue. Basi mtendaji pale neno ile kitaka lijibu pale lile pale, sijui amesema sijui baiskeli na sinki, badala ya kuchukua sijui. Basi akumaliza neno hilo, nimemwona Ntepa hapa anakunja tisheti kuchomoa panga, anza bandika,
Okay. Kwa hiyo alichomoa panga.
alichomoa aliweka kiunoni, akaziba kwa tisheti lake, alivaa tisheti nyekundu.
Mhm.
Basi nimemuona tu anachomoa panga
Moja kwa moja kwa Fadina.
moja kwa moja kwa Fadina. Kwa kweli mimi mapanga pale niliyoona kabisa ni kama mara tatu,
Kwa alianza Mm.
nikahofia. Mimi ni shahidi wa sehemu zote kama nzunguko nilivyokuambia. Hivi panga lili kitoka pale mimi nitakuwa jambo. Nikaona hata we cha kutumaliza wote hakuna. Unaona? Mimi pale kageuka nikimbie, nikakuwa nikaangukia kwenye tofali. Hivi hapa goti hili baba, nani yake iko ndani mle ya polisi
Ukaumia goti.
goti. Lakini hata hivyo mimi nakajitahidi vichakani mle, na mtendaji mwenzangu aliyekaa karibu angalau kuchota mchanga katia na yeye nya
Sasa mjomba alichota mchanga kummwagia nani?
yeye ndio kichota kidogo akamwagia usoni kule, lakini akakimbia.
Sasa mjomba.
Tukakutana mbele huku, nisubiri kidogo nimalize hapo mahali. Basi nimesikia gari, mimi nakaangukia barabarani nakisimamisha gari, alikufanya hiana, limesimama.
Mm.
Ya bwana wewe, pale ulipopita pale koroshoni kwa Ntepa pale anauawa pale mtu bwana, naomba msaada nipeleke kituoni nikanani nikaripoti.
Katoa taarifa
Mtendaji mwenzangu yuko kama pale, ninamwona anakuja, akanichomoa mimi kuingia yeye.
kwenye gari.
Haki ya Mungu tena mimi nakaingia vichakani vile vile.
Eh.
Unaona, kuhofia yule akiingia barabarani akiniona mimi atanifukuzia.
Mm.
Basi mimi gogoyo gogoyo gogoyo,
Kwa kwenye gari kuingia.
mimi sikuingia, ilinichomoa kusema wewe bakia. Mtendaji tazama, dakika 10 tu, nashukuru bwana, uhai wake huyu mkubwa.
Mm.
Haikupita mara na kuna gari ya polisi inatokea, imenipita tu. Mimi sasa nifuatilie usalama upo, nikakutana njiani, kumbe kulikuwa mtendaji pale ndani, akaambia huyu hapa ndio mjomba mtu ambaye tulikuwa naye. Gari kusimama kunichukua mimi kituoni pale, tumepita tu kumsindikiza mhanga huyu hospitali. Ndivyo.
Mimi nataka kuuliza swali la kizushi mjomba. Mnamwona mwanao anachalawa kwa mapanga. Kwa nini mjomba usipambane kumsaidia?
Ningekuwa na gongo hapa, maana panga likiwa hivi, wewe unafanya hivi alafu ndio linanasa kwenye wewe ndio mkono huu angalau.
Eh.
Sasa mimi sikujiandaa chochote kabisa.
Baada ya hapo, baada ya kutoka pale na gari la polisi mlienda wapi moja kwa moja?
Pale walipochukuliwa maana Ntepa ngutaba pale mhalifu yule na huyu hapa, ndio baada ya kuwachukua ndio moja kwa moja hiyo Kituoni pale tulipita hivi hivi
Mm. Hospitali.
mpaka hospitali kumpakua huyu kumpeleka feta, basi mimi kubaki pale najiugulia goti langu.
Wewe kutibiwa?
Hapana, ila tu nilipata fomu kule nani kituoni kule, na ipo hiyo nani kawa tu nanunua tu madawa yale kusugulia sijui na vidonge kumeza meza, ndio matibabu yake.
Na wewe kama mzazi sasa, ili tukio yani wewe unaweza ukalichukulia vipi kama mzazi, mtoto wenu kafanya hivi?
Mi mchungu sana zidi ya haya mambo, habari hizi hazininogi kabisa. Kwa ukweli wa mambo,
Na hukumu ambayo ilitolewa baada ya kesi kufanyika, we tuliona mwanao alilia, hakuridhishwa na kile kitu ambacho kilifanyika. Wewe unaionaje?
hata mimi hukumu hii hapa haikuninoga kwa sababu tunasikia kwenye vyombo vya habari matatizo kama haya mazito mazito ni maisha tu hukumu zake. Angalau nini kwa nini, labda sijui mzee mtoto kufanyeje, angalau miaka 30 35 angalau kidogo.
Baada ya kupata barua kutoka kwa mwenyekiti kwa huyu ambaye mlalamikaji Bi Fadina, alifika nikamuuliza, akasema bwana, mimi na mume wangu ameniacha talaka. Kwa hiyo kinachofuatilia sasa hivi ni mgawanyo wa mali ambazo tulizichuma wakati wa uhai wa ndoa yetu. Mimi nikamwandikia barua ya wito nikampelekea mwenyekiti wa kitongoji ili amtaarifu yule bwana Shaibu Mtepa ili ahudhurie kwenye ofisi yangu tunisikilize maelezo ya pande zote mbili. Basi ilipofika siku ya pili walifika wote kwa pamoja. Nikaanza kumuuliza mwanamke, wewe ndio ulioleta barua, unaniambia nini ili mwenzio asikie? Akasema mimi na bwana Shaibu Mtepa alikuwa mume wangu, lakini ameniacha talaka na imefikia hatua ya kugawana. Vyombo vidogo vidogo tumeshagawana, ila bado nyumba na shamba. Shamba mimi nimelikuta, lakini lilikuwa tu polini, nimelifufua mimi. Sasa nguvu nyingi nimezielekeza kule. Nikamuuliza mdaiwa ambaye ni bwana Mtepa ambaye alikuwa mumewe, akasema ni sahihi anachokidai, lakini shamba kweli amelikuta, lakini shamba hilo alivyolikuta yeye ni kama ni kupalilia tu, hakuweza yani huku tunasema kulianzisha wakati kukata msitu labda na kupanda mikorosho, ila alilikuta. Sasa mimi nikamuuliza yule mama, kwenye madai yako hayo ya nani, nguvu zako za shamba na nyumba unataka iweje? Akaniambia mimi ninachotaka tu shilingi 2,500,000. Anipatie hizi, mimi nitamwachia vitu vyote. Nikamuelekeza upande wa pili kwa mume, yeye akasema hapana, hicho kiasi apunguze. Mimi nikarudi kwa mlalamikaji Bi Fadina, Fadina akasema bwana, mimi naitoa hii 500,000, nipe tu 2,000,000, mimi sitaki tena nipate tabu tabu ya mzunguko wote. Tukawa amesimama hapo, ila bwana Mtepa akawa mbishi, hakukubali kwa ile shilingi 2,000,000. Mimi nikamtafadhali sana kwa muda mrefu, nikamwambia bwana, isifikie hivyo, nyewe mnaweza kila mmoja anaweza akajirudi kwa upande wake mkaweza kurudiana. Inapofika yani alikataa moja kwa moja. Mimi nikamwambia si lazima utoe kiasi chote 2,000,000 kwa pamoja. Unaweza ukatoa tu shilingi 1,000,000, zingine zikawa kwenye mkataba, au shilingi 500,000 tukaweka maandishi, zingine hizo utalipa baadaye. Hakukubali. Mimi nikamshauri Bi Fadina, nikamwambia bwana, kinachotakiwa sasa hivi ni wewe kwenda BAKWATA na barua ya kwangu, ili BAKWATA waangalie uhalali wa ndoa yenu na maelezo ambayo uliyatoa kwangu wao wataanzisha huko, kwa kuwa ndoa yenu ilianzishwa kwa upande wa utaratibu wa Kiislamu, lazima uende BAKWATA. Nikampatia barua akaenda BAKWATA, ambapo BAKWATA waliangalia katika kuhojiana, mwanamke aling'ang'ania vile vile na mume alikawa anakataa.
Wao wakaandika barua, kwa kuwa hawana mamlaka ya kuandika taraka wao, taraka lazima itoke mahakamani. Wakamwandikia barua Bi Fadina aende mahakama ya mwanzo, kwanza akavunje ndoa na pili kudai mgao. Ikafanyika hivyo. Ilivyoendeshwa kesi, Bi Fadina katika madai yake alipewa nyumba moja ya kwanza kabisa ambayo ipo kitongoji cha Bondeni, Malopokea Bondeni. Akapewa mwanamke na baiskeli moja, sinki, na kulikuwa na mimea kwenye nyumba ya mwanamume ambayo iko kitongoji cha Nasuvi.
Mwanaume.
Akasema kuna mimea midogo midogo inabidi uihamishe, michungwa sijui ilikuwa miwili, uihamishe ili uipande eneo lako. Kama anataka kukurejeshea hela anaweza kukurejeshea hela. Basi baadaye, baada ya kuisha kesi kufikia tamati, mwanamume akakata rufaa mahakama ya wilaya. Katika uendeshaji wa kesi ile hukumu iligeuka tena, ikaamuliwa mwanamke apewe fedha 1,500,000 sijui na baadhi ya vyombo, baiskeli sijui na sinki. Mwanamke baada ya hukumu ile na yeye akakata rufaa, akaenda mahakama ya rufaa ya mkoa. Kwenda kule mahakama ya rufaa ya mkoa, wao wakasapoti maamuzi ya mahakama ya mwanzo kwa mgao ulivyogawiwa mwanzo, mahakama ya mwanzo ndio ufuatwe huo. Ndivyo akamwandikia barua hakimu mahakama ya mwanzo ili wasimamie mgao, na hakimu mahakama ya mwanzo akaniamuru mimi kama afisa mtendaji nisimamie huo mgao kutokana na vitu ambavyo aliainishiwa kule mahakama ya mwanzo. Ndivyo nilivyoipata ile barua. Ilikuwa siku ya tarehe 3 naona ya mwezi wa 12 2021. Baada ya kupata barua mimi, kwa kuwa nilikuwa na namba ya simu ya yule bwana Shaibu Mtepa, nikampigia simu. Bwana, mimi nimepata barua hapa inatoka mahakama ya mwanzo ambaye inanielekeza mimi nisimamie kwenye mgao wa mali ambazo mlizichuma pamoja wewe na Fadina. Uko wapi uje nikupelekee hii summons? Yeye akasema mimi niko shamba. Nikamuuliza tunafanyaje sasa tuweze kukutana kesho, ukirudi ni nani tukutane lini ili tufanye hiyo shughuli? Yeye akasema tufanye tu kesho. Ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 4 ya mwezi wa 12 2021. Basi nikamwambia njoeni kwenye saa 4 mtanikuta hapa ofisini, alafu tuelekee kwenye eneo ambako ziko hizo mali. Na kweli walifika siku hiyo. Kabla hatujanani, huyu Fadina alikuja na mjomba wake na huyu Mtepa alikuja peke yake, tulikuwa kama watu wanne. Nikawasomea ile hukumu ilivyotoka. Bwana, mmeambiwa mimi nisimamie mgao wa mali ambapo kuna nyumba moja iliyoko kitongoji cha Bondeni, nimpe mwanamke baiskeli pamoja na sinki la choo, ilikuwa bado walinunua kwa ajili ya maandalizi ya choo. Nimpe mwanamke vitu hivi vipo? Akaniambia vipo. Basi nikamwambia basi tuondoke hapo ofisini tuelekee kwenye maeneo ambayo vyombo vilipo. Kuelekea kitongoji cha Bondeni ambako kuna nyumba ambayo ilipewa huyu mwanamama. Tulimkuta kijana pale. Nikauliza nyumba mbona ni kama kuna kaa watu? Akasema nakaa kijana wangu. Nikamwambia ndio hii ndio. Nikamwambia basi. Nikamuuliza sasa kwa maandalizi ya kuhama huyu itakuwa inachukua muda gani? Akasema nitamueleza tu mpaka Jumatatu. Ilikuwa Ijumaa, mpaka Jumatatu atakuwa ameshahama. Nikamwambia basi kama ni Jumatatu, Bi Fadina utakuja ili mimi nimkabidhi, wakati huyu kijana wake ameshahama, nikukabidhi hiyo nyumba. Sawa. Iliko baiskeli wapi na sinki? Akasema baiskeli na sinki iko kwenye nyumba ambayo naishi mimi mwenyewe kule kitongoji cha Nasuvi. Tukaondoka kitongoji cha Bondeni kuelekea kitongoji cha Nasuvi ambako iko baiskeli na nili. Tulipofika kule tulimkuta mkewe ambaye anaishi kuna hivi aliyekiishi na kwa muda huo, katukaribisha. Sisi tulikaa nje kwenye pali nje ya nani pana mkorosho hivi, tulikaa hapo kwenye juu ya matofali. Ambia katuletee baiskeli na sinki.
Bwana Mtepa ameondoka pale, ameenda ndani, amezunguka tu akarudi. Baskeli mbona uleti na sinki? Akasema njoeni humu ndani kwanza. Nikamwambia baskeli inanyanyulika tu. Kachukua baiskeli na sinki. Ameenda tena, alichozunguka, alichokifanya yeye alizunguka ndani mle, si alikuwa anatafuta nini? Na kurudi vile vile mkononi hakuna alichokibeba. Ametukuta sisi nani pale tulipokaa. Mimi nilikaa jirani kabisa na huyu mdai Bi Fadina. Akasema, wana mtendaji, nilikwambia mimi nitafanya tukio baya. Basi leo ndio siku ya mimi kufanya tukio baya. Akakunja shati akatoa panga. Ndio alivyoanza kumcharanga yule mama. Mimi nilitahamaki nikamshika yule bwana, akasema na wewe nitakumaliza. Alinisukuma na mimi nikanali. Na mjomba wake alikuwa jirani, yeye akawa anajishika tu kichwa kumuona. Panga la kwanza mama yeye alivyoweka hivi liliishia kwenye mikono hivi. Yaani wakati nipo pale kama panga tatu zilinanili. Mimi nikakimbia nikaenda barabarani, nikaliona gari fulani la mzee mmoja anaitwa Mbwana. Nikamsimamisha nikamwambia, bwana nisaidie nikimbize polisi. Naona bwana yule anamuua mkewe kwa sababu ya mgao wa mali. Nikimbize kidogo ili nikatoe taarifa polisi. Mzee yule hakuwa na nini, yana akanibeba mpaka kituo cha polisi. Nimefika pale nimemwona Tandahimba. Kituo cha polisi nikatoa taarifa kwa afisa upelelezi wilaya, kawatafuta vijana wake askari. Tuliondoka kama askari, waliondoka askari kama 6 hivi. Tukaelekea kwenye tukio. Tumefika pa karibu na tukio, yule mama ambaye alijeruhiwa alilala, alijikokota kule kipindi hicho, akalala pembeni mwa barabara, na mwenyewe huyu aliojeruhi alisimama hapo hapo tena akanyosha mkono kama traffic hivi. Nikamwambia askari, huyu anayenyosha mkono ndio aliyojeruhi hiyo. Tukasimama pale, wakampa enza hapo, kumfunga pingu, ingia kwenye gari, akakataa. Askari wengine wakaanza kumweka kwa nguvu pale. Yule mama, yani ukimwangalia utafikiri kama amekufa, na hali alivyokaa nayo amepaka damu, ilisikitisha. Mimi nikaweka nani, nikamsikiliza, sauti ilikuwa inatoka kwa mbali. Akawa na
Uliweka kwenye moyo wake.
alikuwa anaeleza, yani naumia kwa ajili ya mali, nguvu zangu. Nikamwambia jamani, askari, nakuomba tusiende polisi kwanza, tumkimbize huyu mpaka hospitali kama PF3, waambie vijana wako nanili waandike watuletee kule kule. Kweli akakubali yule. Tukapita tu pale kituoni mpaka hospitali. Alipofika hospitali nimetoa maelezo mimi, wamempokea, na yule nani askari akatoa maelezo, akawa wamempokea, wamempeleka kule. Kwa jinsi alivyokawa, yani viganja vyote hivi, viganja vyote utafikiri nyama iliyo buchani walivyocharanga charanga, ni kwenda tu kumpa mwanamke mnalia. Alikuwa hatamaniki kushona wala kuanzia askari walichofanya, mifupa yote ilikatwa, ilikalia tu ngozi hii line. Wakaamua kukata tu mikono yote, kampa huduma. Alikaa kama siku 3 hivi kabla hajapata fahamu. Basi ikawa nanili naendelea. Mimi nilivyotoka kule nikaenda polisi kutoa maelezo hayo. Basi ikawa tu na mimi namtembelea namsalimia mpaka alivyo nanili. Lakini
Ni picha gani, taswira gani ambayo ulipata? Maana kati yetu hapa wote wewe ndio ulikuwepo, uliona tangia panga la kwanza linacharangwa mpaka mwisho. Kichwani mwako ilikujia taswira gani kwa haraka haraka?
yani kwa wewe tu kwa kuwa umefika, na ni walifika wenzenu wa media Newala. Tena mimi sikuelewa kama ni watu wa media. Na kwenye kongamano ambapo walikuwa wanamshirikisha yule mama, mimi nilikuwa sitaki kutoa maelezo. Sitaki kutoa maelezo kwa sababu kuna kitu fulani kilikuwa kinanijia.
Pole sana. Pole.
Yani sikueleza chochote, lakini kwa kuwa sikuelewa nilicho nani, hata kama maelezo niliyokiyatoa ilikuwa yananipa simanzi sana. Yule bwana katili. Na mimi pamoja ndiyo mwanamume, lakini amepitiliza kitendo alichokifanya. Amepitiliza. Ukizingatia hata nyumba yenyewe haina thamani tena, bora ya choo hiyo kuliko hiyo nyumba.
Nyumba ya matope tu, bati za zamani, basi tu sijui shetani aliyempata huyo au sielewi, lakini kitendo alichokifanya sio kizuri, na naomba tu hata kama wanaume wenzangu tujirekebishe kwa mtindo. Pamoja na wanawake ndio wanadai, lakini wanadai nguvu zao, lakini pamoja na hayo tuangalie tu kama tuangalie nguvu alizo na nini, inapofikia mahali kama hapo kila mmoja apewe cha kwake. Kweli amefanya kitendo kibaya sana. Na bahati nzuri sisi tulivyoenda kwenye kesi kutoa ushahidi, ikawa tulikuwa wanatuhoji wale nani wanaosimamia kesi upande wa serikali, mawakili. Wakatuhoji, kila mmoja anatoa maelezo yake. Kama mtu alikosea akasema hapo hukusema hivi siku ya kwanza ilikuwa na hivi. Mara ikapigwa simu, wakasema jamani, nani ilipigwa simu na sijui wakili wake upande wa utetezi, akasema huyu nani mshtakiwa ameshakiri kosa, hata kama tukienda mahakamani huko hatuta nani, lakini hatutaongea chochote kwa kuwa akili nani mshtakiwa amekiri kosa. Wakili upande wa nani serikali akasema hii inatokeaga, lakini sisi tujiandae tu kama kutoa maelezo. Kweli tulipofika mahakamani wao wamefika mapema, sisi tulichelewa, tulikuwa tunatafuta usafiri wa kuondoka kwenye ofisi yao ya upande wa nani wakili wa serikali kwenda mahakamani. Tulipofika pale, kumbe wao walishaingia muda, wakawa nani, mara wakaniita mimi mtendaji wa kijiji cha Malopokelo, nikaondoka pale. Mara naitwa Fadina, mbona tunaenda wote, tunataka kutoa maelezo pamoja. Mara wakaitwa askari hayo wa ujumla wa nani ambao tulihusika kama mashahidi wote kama sita tuliitwa. Tulipofika pale wakatoa tu maelekezo, bwana, wakati tumeanza kesi yenyewe hamkuwepo, lakini katika kumhoji huyu mshtakiwa amekiri kosa. Sasa hatuna haja tena ya kuendelea wakati amekiri kosa, labda tu atakachokifanya sasa hivi Mheshimiwa Hakimu atapanga siku ya hukumu, lakini kabla ya kupanga siku ya hukumu, upande wa utetezi na upande wa mlalamikaji watoe maelezo yao. Yaani kwa maana ya kama huyu nani upande wa serikali akasema mimi ningeomba kama mshtakiwa atapata adhabu basi apewe adhabu kali na ukizingatia, na pia huyu mama apewe inaitwa nini? Yaani msaada mwingine, kwa mfano kupewa mikono bandia, apewe mikono bandia ukizingatia watoto wake ni wadogo, hawana hatajua jinsi ya kumsaidia wakati wa uhai wa maisha yake kwa hivi sasa.
Mikono bandia.
Alipomaliza pale akapewa nanili, akasema mimi namuomba tu Mheshimiwa Hakimu, kulingana na mshtakiwa hakuisumbua mahakama, naomba tu apunguziwe adhabu kulingana na mlalamikaji nani mshtakiwa hajaleta usumbufu kwenye mahakama yake, na ukizingatia na watoto wadogo, basi naomba apewe adhabu kidogo. Wakatuelekeza kuwa hukumu itakuwa ilikuwa tarehe 12 ya mwezi wa sita, wa saba. Ilikuwa tarehe 12, wakapanga hukumu tarehe 17. Wakasogeza mbele tarehe 17 hukumu. Baada ya hapo ikaahirishwa, wakapeleka tarehe 26, ndipo ilipotoka hukumu ile ya kufungwa miaka 13. Ile bwana.
Hivi kwanza 26, 27.
27, 27.
Basi mtendaji mimi.